Wangapi walilima kahawa na hawajalipwa? Wewe sogea. Wewe umepima kilo ngapi kahawa?
Kilo 200.
Umelipwa hela?
Hapana.
Haujalipwa. Na uliambiwa kahawa yako imeuzwa shilingi ngapi?
Iliuzwa 7,300.
7,300. Haya, uliwahi kukopeshwa na chama cha ushirika?
Hapana.
Kwa hiyo wewe huna mkopo kwenye chama cha ushirika?
Upo.
Wa shilingi ngapi?
Mimi nimechukua tu mbolea mifuko miwili.
Ulichukua mifuko miwili ya mbolea ambayo ni ya shilingi ngapi?
180,000.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unadaiwa 180,000 na ukauza kahawa yako.
Kahawa sijauza, wao wameuza.
Si ndio? Si umeipeleka kwenye chama? Na wewe unadai shilingi ngapi?
Hapo kwa bei ipo kama milioni 1 na
Kwa hiyo wewe umeuza kilo mia ngapi?
200.
200, kilo moja 7,500, si ndio? Tupige hesabu wote. Kwa hiyo ina maana ni 1,500,000 ndiyo thamani ya kahawa yake, na hujalipwa hata shilingi.
Hata mimi.
Au viongozi wa AMCOS wako hapa, mnawajua? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wewe huyu mkulima unamfahamu? Sasa wewe unahudumia mkulima gani usiyemjua?
Ni wengi na wafahamu.
Haya, nitajie hapo unayemfahamu. Haya, mzee sogea, ambaye amekufahamu. Wewe mzee umeuza kahawa, umelipwa hela, umeuza kilo ngapi?
Ndio. Sijalipwa. 146.
Je, uliwahi kukopeshwa chochote?
Nilikopa mifuko miwili ya keni.
Mifuko miwili ya?
Keni.
Sasa mzee huyu alikopa nini?
Alikopa mbolea
Mifuko mingapi?
miwili.
Mifuko miwili ni shilingi ngapi?
Ilikuwa inauzwa kipindi kile 90,000, miwili ni 180,000.
100,000 na kahawa yake aliyouza ni ya thamani ya shilingi ngapi?
80.
Kilo 100 na ngapi?
46.
Piga hesabu hapo. Wewe si ndio kiongozi wa AMCOS?
Ndio. Anadai 882,570.
Haya, hela yake aliyokopa ni shilingi ngapi? Toa hapo 180,000 ya mbolea ambayo ndio ilikuwa mkopo.
702,570.
Ndio haki yake.
Ndio.
Umemlipa.
Bado.
Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri, mwaka huu tulipata changamoto ya soko la kahawa.
So, nauliza hivi, kahawa yake umeuza hujauza?
Tumeuza,
Umelipwa na aliyenunua hujalipwa?
tumelipa.
Sasa kwa nini hela za wakulima hazijaja? Changamoto gani ya soko wakati umeuza kwa 7,000 na kitu?
Mimi sijauza 7,000 na kitu.
Umeuza shilingi ngapi?
6,045
Tupige kwa hiyo hiyo 6,040 yako.
ndio niliopiga.
Haya, haki yake iko wapi?
Bado iko benki.
Kwa nini hamjamlipa?
Hela tumepata wiki iliyopita, tulikuwa tunachambua madeni. Kwa hiyo jana tumekaa kikao na wakulima.
Wenzako wako wapi? Viongozi wenzio wako wapi? Wako hapa kijijini?
Mwenyekiti tulikuwa naye ofisi za TAKUKURU wao,
Wapi? Yuko wapi sasa hivi?
amebaki Mlo.
Amebaki Mlowo.
Ndio,
Ni hivi, OCD yuko wapi? OCD ni hivi, mimi si mmesema hela za wakulima mnazo benki?
ndio, ndio, ndio,
Si mmesema mnazo benki? Mko wewe na viongozi wenzio.
ndio, ndio.
Sawa? OCD huyu mchukue, mweke kwenye gari. Mwende mkawaweke ndani. Yaani sasa niseme hivi. Naomba nisikilizwe kabisa. Naomba nisikilizwe vizuri kabisa. Wasitoke mpaka fedha za wakulima zilipwe. Ngoja kwanza.
Na watafutwe viongozi wote wa ushirika. Haiwezekani mkulima akope kwenye chama cha ushirika mifuko miwili ya mbolea, auze kahawa yenye thamani ya 1,400,000, hela yake asipewe. Yeye mkopo wake si 180,000 tu. Na mrajisi kwa vyama vya ushirika. Ni hivi mrajisi wako wa mkoa ambaye ana wajibu wa kusimamia vyama vya ushirika viweze kuhakikisha haki za wakulima zinasimamiwa. Tatizo la AMCOS za Mbozi, huyu bwana kaziongea bungeni toka bunge la mwaka jana mwezi wa 6 wakati tunapitisha bajeti. Haiwezekani sisi tupo, yani mpaka aje rais ndio lisemwe au waziri mkuu au waziri. Ni hivi, mrajisi wako wa mkoa, yani mimi naondoka kesho mkoa wa Songwe, sawa, nataka nijue hili jambo linaishaje. Yani hawa watu hawatakiwi kutoka. Haiwezekani mtu kachukua hela za wakulima alafu anatembea mtaani. Mambo ya ajabu kabisa. Hii ndio inaua ushirika. Hawa watu wote watauchukia ushirika kwa sababu ya hawa watu. Mmenielewa? Lakini kwa mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, ni hivi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana na hawa watu. Mmenielewa? Lakini haiwezekani tuhangaike kutafuta soko, kwani bei ya kahawa ni mbaya? Si tumepata bei nzuri? Sasa kama tumepata bei nzuri, tumekaa shambani mwaka mzima, haki zetu zichelewe kulipwa. Ingekuwa mnunuzi kakikopa chama cha ushirika, ingekuwa ni nafuu. Na mimi nikuombe Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC. Yes, mimi ninachokiomba ni kitu kimoja. Hawa viongozi wa AMCOS, haya mambo ya kwenda TAKUKURU kuhojiwa alafu warudi. TAKUKURU iko hapo. Brother, waweke ndani. Na nyinyi siku hizi mna sheria ya aresti. Waweke ndani. Kwa nini mnawapa uhuru wa kuzunguka hawa watu? Umeelewa? Lakini wakamate wote waweke ndani. Sawa? Hii ni economic sabotage. Kwani economic sabotage mpaka mtu afanye kufanya economic sabotage mali ya umma tu? Mali ya umma inaanza na mwananchi mmoja mmoja, tukiwa wengi inakuwa ni mali ya umma. Kilimo hakikui kwa sababu ya haya mambo. Hao watu wataenda kukata kahawa kesho. Si wataikata kahawa? Wataenda kupanda mahindi. Kahawa inaisha kwa mambo ya namna hii. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Kwa mimi nataka niwahakikishie. Kwanza, maelekezo ya rais yako wazi. Ni marufuku kiongozi yoyote, kwanza mnunuzi wa mazao ya kilimo, kutokumlipa mkulima haki yake. Hilo la kwanza. La pili, ni marufuku kiongozi wa ushirika. Hawa viongozi wa ushirika si wanapata tozo kutokana na mazao yenu? Sasa haziwatoshi hizo tozo mpaka wachukue na hela zenu za mazao. Kwa hiyo hili naomba mniachie, tutaenda kwa kamanda na kuomba msaidiane na OCD, hawa watu wasitoke, watafutwe wote. Na mimi kesho kwenye kikao cha wadau nitauliza hili jambo la kwanza. Nikiona havifanyiki nitampigia Mheshimiwa Rais kumweleza, kwa sababu haiwezekani wezi wa mbolea ya ruzuku wako mtaani. Sasa na waliochukua hela za wakulima wako mtaani. Wanataka kugeuza kilimo shamba la bibi. Wasubiri niondoke. Na waombeni sana sana sana. La mwisho, Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ya mbolea. Ruzuku ya nini? Lakini nafahamu kuna changamoto kubwa moja. Vituo vingi viko mjini.
Vituo vingi viko mjini. Ziara yangu hii inapita kuangalia ni namna gani tunaweza kuanzisha vituo vijijini. Changamoto hii mtakabiliana nayo mwaka huu tu. Msimu ujao wa kilimo tutakuwa na vituo vya kuuzia mbolea katika tarafa zetu na vijiji vyetu ambako kuna wakulima wengi, na iwe rahisi nyinyi kwenda kununua hizo mbolea za ruzuku. Bahati mbaya iliyoko mkoa wa Mbozi, wakulima wangapi wa Songwe, wangapi wamejisajili walioko hapa? Mmejisajili wote? Mmepata namba za siri kwenye simu zenu? Ile ni kama namba yako ya M-Pesa. Unatakiwa uitunze. Unatakiwa ufanyeje? Hata msimu ujao wa kilimo utaenda kuitumia hiyo namba yako ya siri kununulia nini? Bahati mbaya wengine kwenye mfumo inawezekana amesema yeye ana eka 5 za kupanda mahindi. Mbolea ya kupandia anatakiwa apate labda mifuko 4. Akienda kwenye kununua anakuta kwamba siku hiyo ana uwezo wa kununua mifuko mingapi? Miwili. Yule wakala anamwambia sasa hii miwili mingine itapotea. Wewe unaonaje nikupe hela kidogo alafu mimi niskani hii mifuko miwili niichukue mimi? Usidhani mnakuwa mmeibia serikali, unakuwa umejiibia wewe mwenyewe. Kama leo una hela ya kununua mifuko miwili, nunua hiyo miwili. Ukipata hela kesho kutwa, rudi, kwa sababu ile ni nini? Ni mgao wako. Mnanielewa? Wapo wakulima tumewakamata waliouza namba zao za siri, tumewaweka ndani. Sasa mngependa ninyi mwekwe ndani kwa sababu umeuza mifuko yako miwili ya ziada? Hapana. Lakini Mheshimiwa Rais katoa ruzuku, usisingejenga madarasa. Katoa ruzuku kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wakulima, ili bei ya mbolea ifanyeje? Ishuke. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Mtu wa kwanza anayetakiwa awe na uchungu na ruzuku ya mbolea ni wewe mkulima. Mnanielewa ndugu zangu? Ama tufute mfumo wa ruzuku? Hapana. Tusifute, si ndio? Ila tuendelee kuboresha na kuondoa changamoto. Sawa? Kwa hiyo mwaka huu tuna hizi changamoto ndogo ndogo. Msimu ujao wa kilimo wa 23 24, msimu wa 23 24 changamoto hii itakuwa imekwisha. Itakuwa imefanyaje? Vituo vitaongezeka. Ninafahamu kwamba kwenye kata yenu mpaka sasa mbolea wakulima walioingia kwenye mfumo tukiwaangalia wamenunua jumla ya tani 892. Na mimi sasa hivi nikimwambia huyu bwana yuko wapi sana yule pale, ingia kwenye mfumo nipe majina ya wakulima wote wa kata ya Isansa walionunua mbolea mpaka jana, nitayapata majina yao. Ndio maana mfumo huu umesajiliwa. Baadaye tutachukua picha, tutachukua alama za vidole. Wapo wengine ambao tayari wameshachukuliwa picha na alama za vidole, ili siku ya mwisho, kwa kuwa tunawagawia maafisa ugani pikipiki hivi karibuni, zile pikipiki tunaziwekea GPS, hawezi kutoka nje ya kata ya Isansa. Akitoka tu mimi Dodoma namuona na Izima, tunampigia simu tunamuuliza, George unaenda wapi? Mnielewa? Lakini tunagawa vifaa vya kupimia afya ya udongo, ambapo mtapimiwa ubora wa udongo wenu na kupewa cheti. Itakuwa huduma bure, hamtokuwa mnalipia. Rais ameamua kuwasaidia kufanya kazi ya kuondoa matatizo ya kilimo. Mwaka jana na mwaka juzi mlilia bei ya mahindi, si ndio? Tukauza mpaka 20,000, si ndio jamani?
Ndio.
Lakini safari hii mahindi yamefika mpaka bei gani? Elfu kwa debe, si ndio? Debe la gunia la debe 6 ni 90,000, si ndio jamani? Kwa sababu tumefungua mipaka na kuifanya shughuli ya kilimo kuwa biashara. Mnanielewa? Lakini sijui tunaelewana? Nyinyi muende mkafanye kazi ya kuzalisha. Shughuli ya kutafuta soko ni shughuli ya serikali.
Au nataka tufunge mipaka? Hapana, si ndio jamani? Kwa hiyo tuitunze ruzuku kama tunavyotunza namba ya siri ya M-Pesa. Namba ya siri ya nini? M-Pesa. Ile ndiyo namba yako. Mwaka kesho, safari hii mbolea nyingi zimekuja, wakati wa kupanda ndio mbolea zinafika, si ndio? Wakati wa kukuzia saa hizi ndio mnataka urea, si ndio? Sasa mwezi wa 7 wa 8 maghala yote yatakuwa na mbolea ya kupandia, yatakuwa na mbolea ya kukuzia. Kwa hiyo wewe ukiuza mahindi yako, ukiuza kahawa yako, unapita kabisa kujinunulia mbolea zako, unarudi nyumbani, unasubiri mvua. Sijui tunaelewana jamani? Huo ndio utaratibu ambao serikali ya Rais Samia inataka kufanya. Kahawa ilikuwa ina shida. Kahawa ilikuwa ina nini? Ya bei, si ndio jamani? Lakini sasa hivi tatizo la soko na bei ya kahawa limebadilika. Niwaombe msiikate kahawa kwa sababu ya matatizo ya wahuni wachache. Hawa tutahangaika nao. Unanielewa? Niwatakie shughuli za kilimo njema. George anapigana sana kwa ajili yenu na amekuwa akinisumbua sana kuhusu haya matatizo. Mwaka jana yeye na wenzake wa mkoa wa Songwe na Mbeya na Rukwa na wapi, kilio kikubwa ilikuwa bei ya mahindi imeanguka, mbolea bei kubwa. Rais kasikia kilio, tumeanza kutoa ruzuku na sasa tumehakikisha masoko yanafunguliwa. Nendeni shambani. Mateso tunayoyapata sasa hivi ya foleni kwenye mbolea yataisha. Yatafanya nini? Yataisha. Mwanzo ni nini? Mlivyoanza hapa kijiji cha Ujamaa wakati wa Mwalimu Nyerere, sikuwa kuna simba hapa. Lakini leo wapo. Umeme si umefika? Barabara si zimefika? Hizo ndio hatua za maendeleo. Kama tunataka ruzuku ya mbolea, tuwe wavumilivu wakati serikali inajenga mfumo. Asanteni sana, niwatakie shughuli njema. Mungu awabariki sana na Rais Samia anawasalimia sana.